BMG pamoja daima.
Mapinduzi makubwa ya viwanda yanaendana sambamba pia na mapinduzi katika miundombinu zaidi kwenye sekta ya usafirishaji. Mwanza hili ni jiji. Sisi wana Geita tunaona ni fursa kubwa sana kwa wananchi wa mkoa wa Geita, wakulima ambao wanafanikiwa na mazao mengi yanapatikana kwa wingi, kuwa na uhakika wa soko kwa sababu ya miundombinu ambayo inawekezwa katika Ziwa Victoria. Mheshimiwa mgeni rasmi, usafirishaji wa mizigo, takwimu zinaonyesha mizigo inayosafirishwa kwa kutumia bahari au ziwa inakuwa na gharama nafuu kuliko inayosafirishwa kwa kupitia barabara. Kwa hiyo bandari hii inavyozidi kuimarishwa, pamoja na kwetu Geita, bandari ya Nyamirembe itatusaidia sana katika kuchukua nafasi ya soko hili la Afrika ya Mashariki. Bidhaa zinaweza zikasafirishwa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine na kwa bei nzuri sana. Kwa hiyo miongoni mwa sifa kubwa ya kuwa na mahusiano na nchi jirani zaidi ni kiuchumi, win-win situation. Sisi tuna nini, wao wana nini? Kwa hiyo mimi ni shuhuda kwamba wafanyabiashara, wawekezaji, wakulima wana uwezo sasa wa kujua kwamba wanaweza wakasafirisha mizigo kupitia bandari zetu katika Ziwa Victoria, Geita, Mwanza kwenda Uganda, kwenda Kenya, lakini pia mizigo kwa tukio kubwa ambalo lilifanyika jana la kihistoria, kwa daraja kubwa ambalo linajengwa kupitia hapa hapa kwenye jiji la Mwanza ambalo linapitia Geita. Tushatoka Mwanza tunafika Geita, na Geita, Mheshimiwa mgeni rasmi, imezaliwa na Mwanza. Kwa hiyo Geita, na mimi niko hapa kwa baba zetu, Geita ni mtoto wa Mwanza. Kwa hiyo baraka za baba lazima ziende kwa mtoto, lakini mtoto ambaye amelelewa vizuri anaweza akafanikiwa kuliko baba, na ndio hata mapenzi yetu tunaambia wanangu kuwa ufanikiwe kuliko mimi. Kwa hiyo na mimi kama mtoto mwaminifu mno, naomba baba ukubali kutubariki watoto wako, Geita inyanyuke juu sana. Hata maandiko matakatifu yanasema, Nabii Isa Yesu alisema, anayeniamini mimi atafanya kazi zangu zaidi hata ya mimi, ila jina la Baba libarikiwe. Na mimi naamini Geita itakwenda kwa juu mno, ili jina la kiongozi wa taifa letu hili na taifa la Tanzania lizidi kuinuliwa na kubarikiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimemwona waziri wa viwanda, nami nitoe wito hapa, kwa sababu vita kubwa ambayo tunapigania sisi ni vita ya kiuchumi. Tunapokuwa na miundombinu hii, SGR itafika Mwanza muda si mrefu. Ina maana viwanda vilivyokuwa katika mkoa wetu Geita, Mwanza, maeneo haya vinaweza bidhaa zikasafirishwa kuelekea bandari ya Dar es Salaam kwa muda mfupi na kwa gharama rahisi kwenda kwenye masoko makubwa ya dunia. Lakini vile vile sisi Mwanza na Geita, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna advantage kubwa mno kuliko sehemu nyingine Tanzania kiuchumi. Nitatoa sababu moja kubwa. Mikoa yetu hii iko jirani na nchi kubwa za Afrika ya Mashariki zenye idadi kubwa ya watu. Mzigo unaozalishwa Mwanza au Geita utafikia soko la Kongo kwa bei rahisi, utafikia soko la Rwanda kwa bei rahisi, itafikia soko la Burundi kwa bei rahisi, itafikia soko la Uganda mpaka Sudani, Sudani ya Kusini, kwa sababu ya advantage ya distance na miundombinu imetengenezwa vizuri na barabara zinafikika. Kwa hiyo sisi wana Geita tunaona ni nafasi sasa ya wawekezaji kuchukua fursa hiyo. Mkoa wa Geita tumetenga maeneo yapo, hatuyauzi Mheshimiwa mgeni rasmi, tumetenga maeneo maalum kwa kujenga viwanda. Kwa hiyo kiwanda kinachojengwa Geita, soko lake halitakuwa Geita, litakuwa ni soko kubwa la Afrika ya Mashariki, likiwemo na soko pia la Tanzania. Nimesema niaweke haya wazi pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Viwanda ajue wawekezaji tunawakaribisha katika mkoa wa Geita, maeneo yanapatikana na mtu akija kwenye kiwanda, viwanda kutokana na ukubwa anaotaka tayari ardhi ipo, hatuhitaji kumlipia mtu fidia, hapana, ni kukutana na serikali, halmashauri husika na kuweza kupata. Nimesema niaweke wazi haya Kwa sababu tukio hili lengo kubwa ni kufungua milango, kuwaonyesha ulimwengu kwamba kanda ya kaskazini, Mwanza kwenda na Geita, tuko tayari kwa mapinduzi ya kiuchumi, kwa miundombinu ambayo serikali ya awamu ya tano imewekeza fedha nyingi mno. Kwa hiyo bidhaa, tunawakaribisha wawekezaji wa kimataifa watumie rasilimali bidhaa zinazopatikana Tanzania, waje na teknolojia. Tuko tayari kabisa kwa viwanda vikubwa, vya kati, vidogo, ili tuweze kulikamata soko kubwa ambalo linatuzunguka. Mheshimiwa, mimi yangu yalikuwa ni hayo machache, lakini nikushukuru wewe binafsi kwa mapambano makubwa unayoyafanya kupitia wizara yako na kwa heshima ambalo taifa letu limeanza kutembea. Miradi mikubwa ambayo inatekelezwa kupitia wizara yako, Mheshimiwa mgeni rasmi, sio miradi midogo, ni miradi ya kimapinduzi, ni miradi ya kihistoria iliyokuwa inaonekana haiwezekani. Inampa heshima mtu mweusi. Waafrika tumedharauliwa kwa sababu tunaonekana ni mataifa yanayopenda rushwa, yanayong'ang'ania ufisadi, ambayo kila kitu kiweka hakuna, lakini yanayotendeka chini ya wizara yako Mheshimiwa mgeni rasmi, yanayofanywa na serikali ya awamu ya tano yanaonyesha sio Afrika, labda ni watu wengine. Watanzania ni Waafrika wa mfano, tunatakiwa tuigwe. Vita ambavyo Mheshimiwa Rais anapigana navyo dhidi ya rushwa, ufisadi, matumizi mabaya, kodi haionekani kipindi hiki, hizi ni matokeo makubwa ya kodi ya Mtanzania. Kwa hiyo kila Mtanzania anayeona yote yanayofanyika anajua yeye akilipa kodi hata kama ni shilingi moja inaleta matokeo makubwa kwa taifa letu na heshima kwa nchi yetu hii. Mheshimiwa, wakati namalizia, jana nilikutana na mtu mmoja wakati, kwanza nikushukuru, jana na mimi nimekuwa mkuu wa mkoa wa pekee wa mwisho kanda ya Ziwa kupanda ndege. Nakushukuru Mheshimiwa Waziri, na mimi nimepanda ndege, nilikuwa nimebakia mimi. Tulipokuwa airport, mtu mmoja akaniambia, walipokuwa wanatambulishwa kwenye taifa moja, akaambiwa tuna mtu huyu kutoka Tanzania. Hawakusema nini, wakasema Tanzania. Wakasema, oh, you know Magufuli? Kwa hiyo nini maana yake hii? Rais wetu ametuletea heshima wa Tanzania mahali popote pale ulimwenguni. Kwa hiyo hii ni heshima kubwa ambayo inaendelea kuletwa. Kwa hiyo na mimi naendelea kukushukuru Mheshimiwa Waziri, wewe pamoja na watendaji wako wote, wizara yako yote, kwa kazi kubwa ambazo mnazozifanya, na ninaamini muda si mrefu utakuja tena Geita, kwa sababu utafungua baadhi ya barabara ambazo zimekwama kidogo. Zaidi kuna barabara moja kubwa mno ya kiuchumi ambayo inatokea Kahama inafikia Bukoli inaingia Geita. Ukitoka Kahama dakika 45 mzigo unafika pale. Kwa hiyo kwa biashara, kwa kufungua ile korido yetu pia pale tutaweza kufanikiwa sana. Nilikutana na wawekezaji wa mabasi ya kisasa wakaniambia, mkuu wa mkoa, tumekwama jambo moja tu. Kwa nini tunataka gari zetu tuzipitishe hapa, lakini magari haya kwa hii njia bila kuweka lami tutakwama kiuchumi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri mgeni rasmi, naamini barabara hile ikifunguliwa tayari uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja na utaleta mapinduzi makubwa sana katika mkoa wetu na katika kanda yetu hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, nashukuru sana. Asante, naomba kuwasilisha.